Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua aliweza kuitisha mazungumzo kati yake pamoja na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa ajili ya kumaliza tofauti za kisiasa zilizoweza kusababishwa na uchaguzi wa Agosti mwaka 2020. Mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kwamba Mheshimiwa David Murathe ameweza kukataa mazungumzo kufanyika kati ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kusubscribe na pia uweze kuturn notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa kutoka katika channel hii. Naam, mtazamaji, sote tunafahamu kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kujaribu kuwa na mazungumzo kati ya Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na Mheshimiwa Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua, ila ombi hilo halijaweza kukubaliwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kwani mtazamaji, leo hii Mheshimiwa David Murathe ameweza kuweka wazi kwamba ni vyema Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta asiweze kukubali mazungumzo yoyote yale kati yake pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, kwani imeweza kubainika kwamba dhumuni na sababu ya maombi hayo kufanyika ni ili naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua aweze kumrithi Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Ni sawa kuweza kuwa na mazungumzo kati ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua? Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.